Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii tuongee na nyinyi wenzetu watu wa vyombo vya habari kuelekea mapambano dhidi ya rushwa, kuelekea uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025. Nyinyi wenzetu ndio kioo cha jamii. Nyinyi wenzetu mna role kubwa sana kuwafikia wananchi, na nyinyi wenzetu mkiongea na wananchi moja kwa moja, wananchi wanawaelewa zaidi. Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza na nyinyi wenzetu, alafu tuingie na makundi mengine. Hata kama tumeanza kuelimisha wananchi huko kwenye vitongoji na mitaa, lakini tukaona ni vema tukakaa na nyinyi wenzetu waandishi wa habari. Waandishi wa habari au vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kwenye kuzuia rushwa kwenye uchaguzi. Vyombo vya habari mnashughulikia uzalendo na uhai wa nchi kwa kutoa habari na kuelimisha, kuburudisha au kuonyesha njia kwa wananchi. Pia vyombo vya habari mnaweza kuwafikia Watanzania kirahisi na kuwahamasisha na kuwaelekeza kuielewa na kuishi dhana zima ya uwazi, ushirikishwaji, uwajibikaji, uadilifu, hususani katika kipindi hiki tunakoelekea cha uchaguzi. Pia nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari mnaaminiwa sana na mnao ushawishi mkubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo itumieni ushawishi huo kuwaelekeza Watanzania kwenye vita dhidi ya rushwa na kuwaelimisha jinsi ya kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa katika uchaguzi. Wajibu mkubwa au wa kwanza ni kubadili fikra za Watanzania au fikra za wananchi. Mnaweza kubadili fikra kulingana na misingi ya maadili au uadilifu, misingi ya utawala bora, misingi ya haki za binadamu na uzalendo, na misingi ya upendo. Rushwa kama rushwa kisheria ni kosa la jinai, lakini rushwa pia ni utovu wa maadili kwa jamii. Lakini pia vyombo vya dini vinasema rushwa ni dhambi. Kwa hiyo tukiangalia rushwa iko katika makundi hayo matatu. Kwa jamii ni ukosefu wa maadili. Kisheria rushwa ni kosa la jinai, lakini tukija kwenye vyombo vya dini rushwa ni dhambi. Sisi kama taasisi tunaendelea na uelimishaji, Kama nilivyosema mwanzo, tumeanza na kundi hili muhimu la ninyi wahariri na waandishi wa habari, lakini mikakati yetu sasa tunaelekea kwenye makundi mengine. Tutakuwa na viongozi wa dini, pia tutakuwa na viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali. Hasa tunaendelea kuelimisha wananchi, tumeshaanza na wananchi wana nafasi yao, wana package yao kwenye uelimishaji kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.